Emmanuel. Yes, kama kawa kama kawaida ni HAZIPO D. Yes, kama kawa kama kawaida tunakuja kutazama moja kati ya picha nzuri kabisa. Na picha bwana ni picha ya shuleni. Kwa wale ambao wamesoma boarding au waliosikia stories za boarding, basi leo hii tunakusanyika pamoja kabisa kuweza kukumbuka story hizo kwa pamoja kabisa. Ni moja kati ya kitu nzuri na bomba kabisa, kitu iliyokaa kwa umakini kabisa. Leo hii tunaanza pahala ambapo leo hii kulikuwa na festival fulani hivi ya shuleni. Hapa kuna wanafunzi pamoja na mwalimu wakiwa wanajaribu kupiga show. Kwa ni bonge moja la show matata kabisa, watu walikuwa wanaruka matipotipo tetema ya ajabu kwelikweli humu ndani, ni hatari kwelikweli. Sasa kama unavyoweza kuona watu wanapiga kelele na kufurahia show, show moja kabambe kwelikweli ambayo inapigwa pamoja na mwalimu fulani hivi wa kike ambaye ni mrembo kwelikweli. Yes. Lakini show ikiwa inaendelea, kuna mwalimu mmoja alikuwa hajapenda tukio hili, yaani hajalipenda kabisa. Basi wakati wao wa show ulipoisha, walikuja wengine na kuweza kuonesha kitu alicho nacho. Huku mwalimu alitoka akiwa na hasira kubwa kweli kweli, hakupenda kitu ambacho kimefanyika pahala hapo. Ikabidi atoke, ilikuwa ni aibu kweli kweli. Hakuwahi kufikiria kama wanafunzi wanaweza wakacheza na mwalimu kinamna ile. Sasa akiwa anajaribu kucheki mbele, anaona kuna watu wanakimbia hapa. Ikabidi ajaribu kufuatilia huu mtanangi. Huu mchongo lazima aweze kufuatilia imekuwaje kuwaje na ni wakina nani hawa? Alihisi kitu teacher. Ikabidi afuatilie hizi harakati. Jaribu kucheki juu, anaona wale wanapita, akasema msinitanie. Ikabidi awafuate vizuri kabisa, lazima aweze kutambua huu mchongo unahusiana na nini kipande hiyo. Haraka kwelikweli, ikabidi afanye utaratibu wa kuweza kuwafuata hapo. Kufika hapa, anaona dirisha ndo hilo linapepea tu kapazia. Kuja kucheki anakuta hakuna mtu. Alilaani kwelikweli, amewakosa vipi hawa wanafunzi? Sasa anajaribu kucheki pembeni, anakuta kuna kiatu cha kike, na hichi kiatu anakifahamu vizuri, kakiona pahala anakifahamu vizuri kabisa hichi kiatu. Baada ya kukumbuka vizuri, hiki kiatu ni cha yule mwalimu wa kike. Sasa kimefuata nini hapa? Ameshaweza kutambua waliokuwa wanakimbia ni wakina nani. Yes, mimi nasema huu ndio mwanzo mwanzo na ndio tunaianza picha yetu. Yes. Unaita hot for teacher, lakini tutaita school. Mimi kama zipo nitaita school. Yes. Leo hii tuna mambo yetu mmoja hivi, yupo mbio kweli kweli, anakimbia. Kuna ubuyu ambao yeye anao na anahitaji kuwajuza watu. Kuna ubuyu ambao yani unamuwasha kweli kweli. Oya, sikia, mwalimu wa nizamu kawanasa wale wapuuzi wakiwa wanafanya ujinga na mwalimu wetu yule wa kike. Kweli mbona huu ubuyu sijausikia? Wanafunzi faster ikabidi wakimbia waende kwenye hiyo ofisi ya nizamu kwenda kuangalia wamenaswa kweli, au lazima niweze kuupata huo ubuyu. Ikabidi wakimbie kweli kweli kwenda kuchungulia huko. Kila mtu aweza kuchukua kona yake kuweza kushuhudia huo ubuyu ambao umeelezwa.
죄송.
Tunaachana na hiyo kipande, tunakuja hapa.
그래. 학생의
Ina maana nyinyi wapuuzi mnashindwa kufuata sheria ambazo walimu tumezipanga.
있는데 몰라.
Poa poa, all right.
나도 이렇게 쉽게 끝나는
Alafu hata na hivyo waga siletagi michezo ya kirahisi rahisi. Lazima harakati kama zizi niweze kuziweka kwa ugumu ili tuweze kuelewana. Mwalimu yupo nao zana ya hatari, utafikiri anapiga magaidi wa Pakistan, I mean wa Talibani huko wakati. Lakini hizo stiki ni za kuchapia wanafunzi tu. Anawacheki vizuri wapuuzi hao ndo wamevunja sheria. Leo mbona wataimba haleluya? Basi tunachana na hiyo kipande. Tunakuja mpaka pahala hapa. Leo hii kuna gari ambayo inapita ikiwa na spidi kubwa kwelikweli, afu moja kati ya gari ya kifahari kwelikweli.
어떤 놈의 자식이.
Mwalimu wa nidhamu leo hii pia ilikuwa ni zamu yake. Anasema ninyi wapuuzi mmeweza kunichora mimi ukutani. Nafikiri mnaweza mkakumbuka masuala ya shuleni bwana. Mwalimu kama amewazungua sana, mnaenda mnamchora pale ukutani. Sasa kuna mwanafunzi mmoja alipita, alikuwa anahisi kabisa huyu mwanafunzi ni msumbufu.
2학년 3 25 대
Akamwambia Sofu, mara ya mwisho ulipiga marks za kipuuzi puuzi na una majina mengi ikiwepo na AK yako Fob.
4
Mpuuzi ulipata marks 46 kati ya 100.
네.
Nipatie hicho kitu ambacho amekificha hapo. Akamwambia nimeficha kitu gani mwalimu?
네.
Akamwambia mpuuzi, nikikusearch utajutia hii harakati. Na mwalimu ikabidi amsearch, anafahamu vizuri. Kweli alipomsearch alimkuta na packet ya sigara. Lakini tukija huku tunaona moja kati ya mguu wa kirembo kweli kweli, mguu ambao hujaigusa vumbi hata mara moja. Ukikimbiza gari mpaka kibao inakimbia kwenye spidi 150 na soma 50, yani kibao ile ya spidi inazunguruka. Mwalimu baada ya kunasa wapuuzi wasumbufu shuleni akawa ameweka hapo. Sasa kidogo anasikia ngurumo ya gari. Hizi kelele zinatoka wapi hizi? Gari ikafunga breki mpaka kipande hii hapa. Kashuka binti mmoja mrembo kweli kweli, binti asiye na shida na mtu yoyote yule. Leo hii ndo alikuwa anafika kwa mara ya kwanza hapa shuleni. Mwalimu mwenyewe akadata, hizi pisi kali zinakuja kufanya nini hapa shuleni? Kuna dogo mmoja ni msumbufu kweli kweli. Baada ya kuona mwalimu pale, hii mwanamke amekuja kufanya kitu gani hapa shuleni? Huyu mwamba anapenda mademu, alishindwa kujizuia katika hii harakati, ikabidi ajimwagie na maziwa hapo.
지영아,
Jiyoung. Huyu mwanamke wanamuita Jiyoung.
빨리도 와.
Unajua umechelewa kweli kweli. Anasema samahani jina.
말 마.
Anasema hapana.
얼마나 힘들었는 줄 알아?
Unajua watu wengi walikuwa wanakusubiria sana hapa. Akasema kwa sababu gani? Tazama nyuma yako. Wanafunzi wote wameganda wakimtazama huyu bibi. Hii shule ni shule ya boys tupo.
눈은 저것도 같은 거.
Sasa pale ambapo anapita mwanamke mrembo, na ukizingatia kwamba umekaa shuleni pasipo na kuona wanawake wazuri wazuri hapa shuleni, lazima waweze kuchukua uangalifu kuweza kuwatazama kwa umakini hapa kati.
첫날부터
우리 매점이나 가자. 저기 매점이 어디니?
Samahani, vipi? Store ipo sehemu gani? Yule dogo bado alikuwa ameganda na maziwa akishangaa shangaa tu hapa. Basi bibi ikabidi atoke kwenda huko store.
안 열었나?
Ina maana bado hajafungua hapa eti.
그럴 리가.
Kufungua hapo kuna mwanafunzi anatoka. Alafu ametoka hata hajasalimia. Anakuja kucheki kuna kabibia kapo kanavaa vaa nguo. Ni mara ya kwanza mwalimu anafika hapa, lakini tabia za wanafunzi tayari zimeshaanza kumchosha. Huyu mwamba wanamuita Taeo, ni Taeo. Ni moja kati ya mtu ambaye tutamzungumzia sana katika picha yetu nzuri wanaita school.
우리랑 같이
Basi tunaachana na hiyo kipande, tunakuja huku darasani.
고생 선생님이시다. 앞으로 말씀
Kuna mwalimu mmoja yupo anafundisha hapa na kuelekeza moja kati ya sheria kadha wa kadha.
들어.
Tena leo hii tena alikuwa anafanya utaratibu wa kuweza kumtambulisha mwalimu wa kike mpya. Anasema tafadhali basi naomba ujitambulishe mwenyewe.
안녕하세요. 불어교생
Kuanzia leo na kuendelea mimi nitakuwa mwalimu wenu ambaye nitawafundisha Kifaransa.
엄다.
Na ni vizuri sana kuweza kuonana na ninyi.
Washikaji ikabidi wajikubali kwelikweli, hii pisi ndio inakuja kutufundisha hapa.
다들 여고한테 궁금한 게
Nina uhakika kwamba ninyi wote mna maswali mengi ya kuweza.